Shalom kanisa. Kwa majina naitwa la kimwili naitwa Subira Ramadhani Bata. La kiroho la ubatizo nimebatizwa miaka 4 iliyopita Rebeka.
Okay, sawa.
Namshukuru Mungu kwa neema ya uzima na ushindi kwenye maisha yangu, kwa sababu nisipomshukuru nitakuwa mchoyo na nitamzuia kujidhihirisha zaidi kwenye maisha yangu, kwa sababu ninaona kama ni upendeleo niloupata wala sikustahili. Nipo hapa kwa ajili ya kumrudishia shukrani Mungu kwa mtoto wangu, kwa sababu nilikuwa nina shida sana kwenye uzao. Yani ilikuwa inanisumbua, yani namshukuru Mungu anabisanga. Yani ilikuwa ni shida kiasi kwamba Mungu mwenyewe anajua. Anajua zisharibika karibuni mimba 5 zisharibikaga. Nikaja kupata mtoto, yani mtoto sasa wa kawaida ana shida, akawa amepata shida ya kuongea. Mpaka sasa hivi naona Mungu anaenda kumfungua, anaenda kuongea kwa jina la Yesu. Nikampata mwingine anaitwa Haki, na bahati mbaya akafariki, lakini sina maana hiyo kwa sababu najua Mungu alikuwa ananitengeneza kwa ajili ya utukufu wake. Kama alivyo Rebeka mwenzangu ndivyo na mimi najua ni mimi mama wa mataifa. Sijali, namjali Mungu peke yake. Basi ni kwamba nimekuja kumshuhudia Mungu kwa ajili ya uzao kama ninavyosema. Huyo mmoja sasa aliyekuwepo anasoma shule za watoto wenye mahitaji maalum huko Morogoro. Sasa ilikuwa akifikia tarehe yake ya kuzaliwa inaleta shida sana. Sasa hivi ana miaka 8. Inaleta yani shida, lazima aumwe, yani aumwe kiasi kwamba zile tarehe zinapofikia lazima ataumwa. Na ndivyo ilivyokuwa hata huyo ambaye Haki, badala ya huyo aliyefuata, baada ya Wini huyo mwingine, ile tarehe ya kuzaliwa ndio tarehe aliyofariki. Ilikuwa alizaliwa Nyerere Day akafariki Valentine Day. Sasa ikawa yani shida ikifika ile tarehe 14 lazima tuwe na shida kwenye mtoto yoyote, tuumwe, yani yeye aumwe, niwe na usumbufu, yani hivyo. Sasa mwaka jana nikasema tarehe ya kuzaliwa mwanangu imefika, yuko shule, inabidi niende huko huko nikasherekee na yeye. Lakini kuna roho ikaniambia nenda shamba, nenda shamba Kibaha mwaka jana. Sauti inaniambia nenda Morogoro, sauti inaniambia nenda shamba. Tulikuwa kwenye likizo. Nikasema leo tarehe ya mwanangu kuzaliwa tarehe 20 mwezi wa 3, nataka niende. Mpaka nikaandaa kila kitu, nikapigia simu hadi nyumbani kwa sababu ni huko kwa Morogoro. Shangazi zangu, shangazi, mimi nitaenda kule kwa mtoto shule, naomba mnipe kampani. Akasema hamna shida, wewe ukija tutakwenda. Lakini kuna msukumo mkubwa ukaniambia nenda shamba, nenda shamba, achana na mambo ya mwilini, kuzaliwa kitu gani we, angalia mambo ya rohoni. Nakumbuka dada ametangaza Jumamosi shamba. Basi nikaenda shamba. Kumbe kulikuwa na kitu. Na waliokuwepo naamini wanakumbuka mwaka jana nilifunguliwa kwa kiasi kikubwa ambacho sometimes unaweza ukajiona uko sawa, lakini Mungu anakuangalia rohoni. Una vitu vingi. Na mtoto wa Mungu, nikwambie kitu, usiseme mimi nimeshaokoka basi mambo yangu yamekwisha. Mungu anatutengeneza step by step, step by step.
Pigie Bwana Yesu makofi. Yes, ni kweli.
Kwa sababu hata mimi narudi nyuma kidogo, kilichonifanya niokoke ni watoto. Nilikuwa ni Muislamu ule swala 5. Yaani swala 5 uniambii kitu. Sasa ikawa inanisumbua kazini, nikifika nalipuka mapepo na ushungi wangu hivyo hivyo na maguo marefu yale ya kujifunika. Walimu wenzangu, kuna ndugu yangu mwalimu mmoja ameshaacha kazi, ana huduma sasa hivi na yeye. Alitukua wote huko kanisa nilotoka. Akawa ananiambia, Subira, wewe unampenda Mungu na kuona kabisa ukikaa na majuzu yako hapa darasani unaomba dua, lakini mbona sioni kitu, naona unasumbuka sana. Wewe unafundisha English, unaanza science. Yaani naweza nikasema today we are going to learn about something. Alafu nasema naenda kwenye somo la science. Yaani watoto wananikumbusha, mwalimu samani, mbona unafundisha hivi? Pale naanza kulipuka. Wakati huo naona kama vibibi vinapiga manyanga hivi. Serious my friend, sio utani. Yaani ni kuonyesha ukuu wa Mungu mpaka hapa ninapoongea alivyonipeleka. Nilishindana sana na Mungu.
Kwa hiyo aliyekuwa anasababisha kama unafundisha English alafu unaingia kwenye biology ni nani? Ni mapepo?
Ni mapepo. Yani nilikuwa totally ile imani ya nyuma ilikuwa haikunisaidia, ila kwa sababu Mungu aliuangalia moyo wangu nimeshikamana na yeye, akawa ananivuta kwake, lakini mimi nilikuwa nashikilia msimamo kwamba siwezi kutoka, bora nifie dini, yani nitasema mimi ni mfia dini. Umeona? Ehe. Amina. Basi yule mwalimu ananihubiria sana, yale maneno yananiingia, lakini sitaki kuyaruhusu moyoni akae, yani kichwani lakini anachosema point huyu. Nikishavurugikiwa ananichukua kwenye ofisi fulani ipo kama ya kupumzika, ananiombea, ananiombea, akiniombea ndo naongea yote. Baadaye ananiuliza fulani ni nani? Kibibi ni nani? Fulani ni nani? Una hivi na hivi, subira, njoo kanisani hapo uwanjani. Mbona tupo karibu na shule yetu, akihubiri unasikia. Ngambia mimi bwana siwezi, maana mimi nikimwamini huyo nimekufuru. Lakini ikafikia wakati watoto walipoanza kunisumbua, ndio mimi nikasema hapana, kwa hili naenda kwenye maombi. Kwa ugonjwa wangu sitajali, nitakaa hivi hivi kwa dini, lakini kwa sababu ya watoto nitaokoka. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi, aliona kwa njia ya watoto kuwakamata ndio ningeokoka. Lakini mimi mwenyewe nisingeokoka kama mimi bila kuwakamata uzao. Kwa sababu nilikuwa mbishi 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 na madonda ya tumbo, yani miaka toka niko darasa la 6 mpaka yani miaka zaidi ya 10 na vidonda haviponi. Sasa ikafikia wakati pia nikawa naumwa hapo TMJ. Vidonda yani tumbo, ninaambiwa tumbo lako limeoza, uko final stage. Hii stage ni ya mwisho ambayo kwa kawaida unaenda kufa. Kuta za tumbo zina leakage, muda wote zinatoa damu, nikaa nikila natapika damu. Lakini nilikuwa nang'ang'ania. Ila huyu mtoto wa mwisho huyu ambaye amefariki, ile mimba ilivyokuwa inanisumbua nikasema nitaenda kanisani, ndio nikaombewa, nikaokoka na nikabatizwa, ndio nikapewa jina jipya. Sasa narudi tena kwa mwaka jana ambapo dadi alivyoniombea, akanifungua sana tena sana, akaniombea kweli, nikawa mzima, nikaenda tena TMJ nikapima, nilichoambiwa kwamba uko final stage. Lakini last time nilivyoenda akapima akanambia, mbona wewe hujawahi kuumwa, hata una historia ya vidonda ninavyokuangalia, huna hata vidonda vya tumbo. Vilikuwa ni vya kipepo kwa kweli. Kwa hivyo siwezi kusema Mungu hajatenda kitu, ila tu kwa sababu binadamu anahesabu 1 katika 99. Akikosewa moja, yale mema yote huwa unayafuta. Mungu aturehemu na anirehemu pia kwa jina la Yesu. Lakini na mshuhudia Mungu anabisanga alivyonitendea. Niliombewa sana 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 kwa habari ya uzao. Natoka hapo kupigiwa simu shuleni kwamba mtoto yuko hivi na yuko hivi, na hata juzi huu mwezi wa 3 tarehe 20 alivyofika birthday yake, nikawa ile roho inanijia itakuwaje? Itakuwaje tarehe imefika? Tarehe imefika inatokea kama vile, maana alikuwa afe mtu, yani yule mzito kwangu, na lazima nitamuota mwanangu ndio anafight, alafu anatokea nyuma yule mtu amefariki. Mwanangu yuko mbele, yule mtu yuko nyuma. Akishinda mwanangu hajaumwa, yule mtu lazima atakufa. Nilimuota usiku, jamani ndio amefariki ghafla. Kapata ajali. Kafanya hivi. Leo inaniuma, what's wrong? Lakini sijui ni nini. Basi hivyo. Lakini mwaka huu nikafunga, nikaomba, mpaka leo hakuna cha simu mtoto anaumwa, wala mtu kafa, wala mtu kalazwa, wala kwa nini. Nikasema nitamtolea Mungu shukrani zangu kwa sababu amekuwa mwaminifu na tumbo langu limekaa sawa. Nilikuwa naumwa yani masiku mablidi, naumwa ovyo ovyo, yani nikienda shule nisipobeba nguo ya akiba muda wote tu vinanitoka, hata kama niko kwenye siku zangu, hata kama sipo kwenye mpangilio wangu, yani anytime tu nikiinuka nimechafuka. Yani nilikuwa hata watoto wananiona mwalimu, yani hivyo, kwa sababu watoto ni rafiki zangu. Mwalimu umekalia kitu, basi nachukua najifunga nguo na inavyotoka huwezi kujua, yani kama maji tu pa inamiminika. Sasa Mungu, nini hii kitu? Haya mateso mpaka lini? Lakini namshukuru Mungu anabisanga, aliniona akaniambia una shida kwenye tumbo lako, akaniombea sana, na mpaka leo mtoto wangu yupo settled, na mimi pia tunamtukuza Mungu kwa matendo yake makuu. Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kuna mwingine yuko hapa we hujui, na anaweza akawa amecheka pia. Wewe unamwambia nini mtu kama huyu ambaye anasumbuliwa na kutokwa damu? Hata kwenye Biblia sipo, Miaka 12 yule mama alitokwa na damu miaka 12, hiyo kero yake. Unajua unapo mpaka watoto wanakuambia teacher, unajua imevuka, hiyo ni kiasi, ni kiwango cha juu sana. Kiwango cha juu sana. Unamshauri nini mama ambaye labda pengine, unajua kuna wengine tayari hawaendi katikati ya watu, tayari ameshakata tamaa kwamba nikitoka nitaaibika. Unamwambia nini ambaye anatazama POG TV wakati huu?
Mimi ninachotaka ni washauri na kuwatia moyo kwamba hakuna jambo lisilo na mwisho, na usiogope aibu. Kwenye aibu ndipo heshima inapotokea.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Kwa sababu unapokaa kimya na tatizo lako ukashindwa kumshirikisha mtu na huna ufumbuzi, kwa sababu unapomshirikisha mtu atakushauri bwana twende kanisani. Mwingine ndo yani, kuna watu mpaka leo nimegundua hapa hapa Dar es Salaam hawajui lolote kuhusu Mungu na ni watu wazima, yani hawana taarifa yoyote na wana mizigo, wanataka tu umwambie habari za Yesu. Kwa hivyo unapofunguka, sisi tunaposhuhudia wengine, kama mimi nimekuwa shahidi kwa watu mbalimbali, na wengine wananiuliza imekuwaje, mbona sasa hivi naona una amani, una furaha, wewe Subira tulikuwa tunakuonaga wewe, yani muda wote tu, yani ueleweki, umepata wapi furaha? Nikamwambia ni Yesu, ni Mungu anabisanga, amenipa raha na mimi nakaa raha, kwa sababu ni Mungu aliyechagua amani, ni Mungu wa upendo. Anasema uombe rehema, usiangalie tatizo lako, muangalie Mungu ambaye yeye ni mweza wa mambo yote, kwa sababu hakuna lisilo na mwisho, hakuna gumu lisilo la kumshinda Bwana, kama Yeremia 27:32. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hajasema Mungu wa dhehebu gani au mtu fulani. Ukienda kwa uaminifu ukamwambia Bwana, yatosha, naomba unisaidie, naomba unihurumie. Ukiufanya mwako sio mgumu, ukamwambia Bwana, nimesalenda kila kitu, naomba nisaidie, yeye atakusaidia, kwa sababu anasema yeye ni Baba, yeye ni Mungu. Hatuna Mungu mwingine, hatuna baba mwingine. Sasa usipomwambia baba yako, baba, mimi viatu vimeisha, daftari sina, uniform, utaenda kuiba kwa mwenzako. Lakini ukimwambia baba, yeye ana wajibu wa kukuhudumia we mtoto, na ukamsubiri kwa wakati atakupa.
Mungu akubariki sana.